Mlikoitoa TTCL toka mmeteuliwa na Rais sio hapa ilipo leo. Mmefanya kazi nzuri ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya shirika letu,
Tumepita mengi na ushirikiano wako umekuwa ni nguvu kubwa sana ya mimi kuweza kusimama na kuzungumza na hadhara hii.
na ndio maana Mheshimiwa Rais na uongozi wake wameamua kuiamini TTCL. Kwa taarifa tu kwa wale wasiojua, Rais amefanya uamuzi wa kuhamishia miundombinu ya msingi ya mawasiliano katika nchi yetu kuyapeleka TTCL. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano, na ndio maana ukiangalia nembo ya TTCL ina ule mduara, ule mduara ni alama ya mkongo wa taifa. Kwa hiyo mkongo ulitakiwa kuwa kwao siku nyingi, ulikuwa umecheleweshwa tu, sasa unaenda kwao.
Nichukue fursa hii sana kuishukuru serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na vile vile kwa waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye kwa ushirikiano mkubwa kabisa ambao tunaupata kupitia utunzi na wa sera na sheria rafiki na uongozi uliotukuka ili kuhakikisha kuwa sekta yetu ya mawasiliano inakuwa na kuimarika ili kutimiza lengo la huduma za mawasiliano kumfikia kila Mtanzania.
Kwa hiyo nimesimama hapa kuwapongeza kwa kazi nzuri sana mliofanya ya kuendelea kuboresha mawasiliano, na najua mna kampeni kubwa ya fiber mlangoni kwako. Wito wetu kama serikali tunaamini, endeleeni kugusa maisha ya watu, endeleeni kutoa huduma na kusimamia kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa niaba ya serikali.